Wewe ndio wakuniweka mimi kitimoto? Unanidhihaki?
Mimi sijakudhihaki mzee, na hakuna sehemu yoyote ambayo nimekudhihaki. Siku zote hoja hujibiwa kwa hoja. Nimekuuliza maswali umeshindwa kuyajibu.
Maswali gani kipuuzi hayo? Huo ni upuuzi umeuliza. Kosa langu nini mimi? Kosa kukurudisha kwenye hali ya kawaida. Akili yako imerudi, umekuwa na maarifa sasa. Sasa umerudishiwa akili zako, unaanza kuongea mataputapu. Sikia kijana, kama unaona nilichokifanya ni kibaya, naweza kufanya zaidi hapo. Na maanisha anza kurudishia mauchawi yako yote uliokuwa umewekewa. Uwezo unao mkubwa sana.
Nirudishie.
Kitufe, unataka kunifanya mimi mjinga, si ndio? Unaona mimi mpumbavu eh? Yaani hili nilijua tu. Haya, ulikuwa unaniambia kuna msiba, kuna msiba uko wapi hapa? Eh? Nimekuwa nikizunguka hizi siku tatu hapa. Toka umeniambia kwamba hapa nyumbani kuna msiba. Lakini hakuna mtu yoyote ninayemuona akitoka getini wala kuingia. Haya, nimeingia huko ndani. Hakuna mtu yoyote, kuna mtu yoyote hapa? Ina maana ni msiba gani ambao unaweza kuendesha wewe peke yako? Wewe, mimi sio mjinga kama unavyonifikiria wewe. Na akili zangu timamu. Na ndio maana nimetaka niingie ndani nithibitishe sasa. Kama kungekuwa na msiba, ulikuwa unasukuma nirudi nchi, kuna nini? Mbona hutaki niingie ndani? Wewe, niambie ukweli. Nini kinaendelea kwa Halima?
Wewe Sela, kwa nini mbona kama sasa hivi unajisema sema data? Aya, nikupe taarifa ya msiba humu ndani. Wewe kuna ndugu yako. Eh? Wewe usijiseme data. Ulikuwa kama sada tu basi. Nimekuambia hivi, sitaki kukuona nyumbani hapa tena wala kusogelea geti. Ah, umekuja kufanya nini hapa? Na nikwambie masuala ya Halima ya sio ya msiba inakuhusu nini wewe?
Utaniambia Halima yuko wapi? Maana na uhakika 100% Halima hajafa. Ila kuna kitu unanificha. Nataka kujua Halima yuko wapi.
Wewe usinipande kichwani. Usinipande kichwani. Sasa hivi toka nje.
Sitoki.
Wewe ni ale.
Nyinyi nini sasa hiki mnafanya?
Mzee wangu, mimi nimekuja tuweze kuzungumza mambo kadhaa. Kwanza kuhusiana na swala ambalo lilitokea kati yetu mimi na wewe juzi, lakini pia na mambo mengine kadha wa kadha. Kuhusu kilichotokea kati yetu, mimi tu naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa sababu kuna namna ambavyo nilikuwa na jazba, na sio kwamba sikuthamini kwa jinsi ambavyo ulipambana kuweza kuniponyesha, ila kitu ambacho nilikuwa najaribu kupinga pale ni njia ambayo uliitumia kuweza kuniponyesha. Ndio ilikuwa pointi yangu kubwa. Sema kwa namna nilivyoielezea nilionekana kama vile nafoka na kufokea, ndio maana akaanza kwa kukuomba radhi. Naomba unisamehe sana kwa hilo, na nikuahidi kwamba haitojirudia tena. Sasa hivi nimekaa nimetafakari, nikaona kabisa kwamba sikustahili kuongea na wewe kwa namna ile, kwa sababu wewe ni baba mkwe wangu. Naomba unisamehe kwa hilo. Lakini pia kitu kingine mzee, sasa hivi nimejifunza, nimeona kwamba kumbe nilikuwa nakosea. Nilikuwa nakosea kurukaruka nje ili hali nina mke wangu ndani. Hiki kilichotokea kimenifunza. Nimejifunza kwamba kumbe wazuri hawaishi, lakini pia sio kila mtu ambaye unakutana naye anakuwa na nia njema kwako. Ndio kitu ambacho nimejifunza. Kwa hiyo na kwa hilo mzee, kuna namna ambavyo Nimekufanya ujisikie vibaya kwa namna moja au nyingine kutokana na hiyo tabia yangu. Nishamuomba msamaha pia na mke wangu. Naombeni mnisamehe. Na naahidi kwamba haitojirudia tena. Nimejifunza. Lakini nasisitiza, mimi pale sikulenga kukushambulia wewe moja kwa moja kwa maneno, na wala sio kwamba sithamini mchango wako kwangu kama ambavyo nimesema hapo mwanzo. Lakini kitu ambacho najaribu kupinga ni njia uliyoitumia kuweza kuniponyesha mimi. Uchawi. Mimi kwa jinsi ambavyo najua kwa tamaduni zetu ni kwamba uchawi haukubaliki. Japo ulienda mbali zaidi ukaniambia kwamba wewe una uchawi sawa, lakini unautumia katika kufanya mambo mazuri. Lakini mzee, mimi nikwambie, uchawi kama haukubaliki haukubaliki tu. Yaani wewe unautumia katika kufanya mazuri, wewe unautumia katika kufanya mabaya, haukubaliki. Kuna njia nyingine ambazo zinaweza zikatumika kuweza kutatua matatizo tulionayo kwenye jamii, na sana sana ni njia za kiroho, kusali na kuswali. Hizo ndio njia ambazo tumekuwa tukizitumia siku zote kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu ndiye aweze kutusaidia na kutatulia matatizo yetu yote. Hivyo vitu vyako mimi naona sio vizuri na ileti picha nzuri kwa jamii, hasa kwa mtu kama mimi mkwe wako. Pale nitakaposikia labda wanakusema kwamba mkwe wangu yuko hivi na hivi, mimi binafsi naona kwamba sio kitu kizuri. Ndio hayo tu mzee wangu.
Sila wangu, labda nikwambie tu kitu kimoja. Yaani mpenzi wako Tanita alisamilia kabisa kumuua Halima, yaani kumpoteza duniani kabisa moja kwa moja. Lakini kilichosaidia, nilimfuata shehe, akaja mpaka nyumbani hapo, akamwombea Halima dua. Na ndo dua ilinusuru uhai wake kama unavyomuona. Na kuhusu kusema Halima amefariki, huu ushauri alitoa shehe, na alifanya hivi kwa sababu apate muda wa kumwombea dua, yani wa kumpa kisomo cha siku 3 au 7 ili Halima akae sawa. Kwa sababu alisema Halima hapa mtaani ana maadui wengi sana. Sasa tukitangaza kusema Halima hajafariki, wataendelea kumsumbua na hata masuala ya dua yatakuwa mazito kweli, kumwombea Halima akae sawa. Na ndio maana tukafanya vile, tukaamua tubuni mbinu namna ile, ili mradi watu wote wajue kama Halima alifariki, ili sisi tuweke mambo sawa. Hakika sawa tu, kila mtu tu ataona. Hata kama akiuliza mbona Halima sema amefariki, itakuwa hata wahusiki na chochote, kwa sababu sisi ndo tunajua matatizo yalikuwa yanatuzunguka, na wewe ndio ulikuwa mwenga mkubwa kweli wa masuala kama haya. Tukisema leo tukwambie Halima yupo tu vizuri, alisimia tu, wewe lazima utakuja juu, utang'ang'ania vile vile mambo yako yale, tumpeleke kwa mganga, tumpeleke kwa mganga, ndio kitu ambacho mimi nilikuwa sitaki kabisa, maana tungempoteza moja kwa moja Halima. Na ndio maana tulifanya vile, sio kwa ubaya, ili dua ile ikae sawa, tukamwomba Mwenyezi Mungu kweli Halima akawe sawa kabisa kama unavyomuona hivyo. Hali yake imetengemaa na hata ugonjwa wake ule wa kichaa umepotea moja kwa moja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwanza nikushukuru sana Kitufe kwa sababu umefanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Mpaka namuona Halima kweli yupo sawa. Hongera sana. Nimejifunza jambo hapa kwamba hakika njia ya Mwenyezi Mungu ndio njia sahihi kuliko njia yoyote ile. Mimi nilikuwa nakurupuka, sikuwa natumia akili kwa kweli, nimeligundua hilo. Maana kutokana na hali ya kuwepo nayo Halima, kama ningetuliza akili na imani hata mambo yasingefika huko tulipofika sasa hivi. Mimi baada ya kuona tu karogwa na huyo rafiki yake sijui Flora, kutokana na huyo mwanamke nilikuwa nikikaa naye, nikaona kwamba ana kitu cha ajabu, nikaamini kwamba angetusaidia.
na kumkimbilia. Kumbe mwisho wa siku nilikuwa naongeza tatizo badala ya kutatua hilo tatizo lake Halima. Kwa niseme tu kwamba samahani sana. Samahani sana wewe Kitufe, pia nimuombe samahani sana Halima kutokana na kwamba sikufanya maamuzi yaliyo sahihi. Unajua ndugu yangu Kitufe, Shehe alikuwa sahihi sana. Kwa dunia ya sasa sio kila mtu anapaswa kumwamini. Ila yote kwa yote tuseme tu Mungu wetu ni mkubwa. Maana pamoja na yote aliyopitia Halima, sasa hivi yupo sawa. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu sana kwa kweli. Chingine rafiki yangu Kitufe, nilikuwa nakuomba kidogo unipishe niweze kuzungumza na Halima. Samahani lakini.
Basi sawa msela wangu. Mimi niko ndani kidogo basi.
Mimi nashukuru kwa sababu umefanya hatua nzuri, hatua ya kutengeneza na mimi kuomba samahani. Umejua kosa lako, sio na kupongeza sana katika hilo. Pongezi nyingi sana. Na ingawa ni vigumu kufanya maamuzi kama hayo, lakini mtu akifanya lazima apongezwe, sababu ni nzito. Wengi hukosea, lakini ni vigumu kugundua kwamba amefanya makosa. Lakini pia swala ulilosema la kuhusu uchawi, kweli uchawi ni mbaya, hata mimi najua ni mbaya, lakini mimi niligundua ni mchawi tu. Sijui kama nilipata tu nikiwa tumboni, sijui nilivyozaliwa, nikajuta tu naishi kwenye uchawi. Sijawahi kuishi maisha ya kawaida, na nimefanya jitihada nyingi sana nitoke, lakini nilishindwa. Na ndipo nilipoamua sasa kuutumia huo uchawi kuwasaidia watu, na nimesaidia watu wengi sana, hata idadi yake siwezi kukumbuka. Lakini bado uchawi ni mbaya. Hata kama ungefanya msaada kwa namna gani, bado uchawi ni mbaya. Sasa nilikaa na mwanangu Dori, mke wako. Mama Dori, sasa mwanangu ni mkubwa, tunaweza tukashare mawazo. Akaniuliza kuhusu nini baba, akamwambia mimi bwana, ingawa wewe kwa ujue, lakini leo inabidi nikwambie mimi ni mchawi, ila nataka nitoke. Sijui mwanangu unanishauri nini? Akasema baba, mbona hilo rahisi tu, ni kanisani. Twende kanisani pale kushirikisha wachungaji, wanatoa uchawi na utakuwa mtu wa kawaida ambaye nguvu za giza kwako tena hakuna. Kwa ndio tukashauriana kwamba nianze kwenda kule kwa wachungaji, na si hivyo tu, wakishaniondolea uchawi ule na nitajiunga nao, nitafanya ibada pale, ina maana nitakuwa nimeokoka. Na nafikiri nikifanya hivyo shida itakuwa imekwisha kabisa. Sasa turudi kwenye swala lako. Kijana wangu, nikwambie kitu kimoja. Kwa maisha ambayo ulikuwa unaenda nayo, ambayo nimekuwa nikikushauri mara kwa mara, lakini hukunisikiliza. Leo narudia tena. Habari ya kuchanganya changanya wanawake si nzuri. Kuna wanawake wengine wanakuja kwenye maisha yako kwa nia mbaya ya kuchuma, kuja kukuzorotesha, kumaliza kabisa kiuchumi. Ikiwezekana au kishindikana katika hilo analolifanya, yuko tayari hata kuua ili lengo lake litimie. Hasa huyu mwanamke ambaye nilikuwa nakunya mara ya mwisho alikuwa na nia mbaya. Bahati nzuri tumekuja kugundua wakati wa mwishoni na hakufanikiwa. Lakini pia wapo wengine wana magonjwa. Unaporukaruka vile unakuwa ndo unayatafuta magonjwa yalipo.
Tulia, kwa sababu unaweza kusema naruka hapa naenda pale, kumbe ndio unaruka sehemu nzuri unaenda sehemu mbaya. Lakini madamu hili swala tumeliongea leo na kuna kitu tumekigundua, mimi nakupongeza sana, umefanya maamuzi mazuri. Vinginevyo wanawake hao wangekupoteza, ungepotea kabisa kwenye ramani ya maisha. Kwa mimi na kila sababu ya kupongeza, uendelee na moyo huo, ikiwezekana uzidishe zaidi, uwe mwanaume imara. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mwanaume ni nguzo. Sasa nguzo inatakiwa iwe imara ili usimamishe familia yako iwe imara. Kila la heri, maisha marefu wewe na mkeo.
Mimi naitwa Flora. Ni mteja wake wa kudumu na mganga Kiparangoto. Kuna kipindi nimekuja pale, nilikuja kumloga mtu. Sasa kuna ilizi ambayo alinipatia. Yaani nashangaa inatoa moshi toka jana, inatoa moshi mweusi. Sijui hata nafanyaje.
Najua ushaambiwa mbaya wako ni nani. Ni rafiki yako Flora. Na Flora huyo huyo ndio yeye alikuwa chanzo cha mimi na wewe kuachana kipindi kile, kutokana na maneno aliyokuwa akikuletea. Kwa hili alilofanya ni dhahiri shahiri ya kuwa hapendi kukuona kabisa ukiwa na furaha. Na ndio maana hata kipindi kile alikuwa akikuletea hayo maneno, kutokana na wewe ni rafiki yako wa karibu ukamwamini. Kusema kweli Halima, niliumia sana ulipochukua maamuzi ya kuachana na mimi, na ndio maana nilikufuata mara kadhaa kwa kipindi hiko kukuomba msamaha, lakini wewe hukutaka kunisikiliza kwa lolote lile. Basi nikawa nimekuacha endelee na maisha yako. Katika kutapatapa kwangu nikajikuta nimeangukia kwenye penzi la Tanita. Nikiwa katika mikono ya Tanita, baada ya siku mbili tu nikajua kumbe Tanita hakuwa binadamu wa kawaida kama sisi, alikuwa ni jini. Halima, sikuwa na chaguo kwa kipindi hiko, kutokana na hali niliyokuwepo nayo, kutokana na tamaa zangu mwenyewe na maumivu ambayo nilikuwa nayapitia juu yako. Niliendelea naye tu hivyo hivyo, huku nikitambua dhahiri shahiri ya kuwa yeye ni jini. Nikawa nafurahia maisha ambayo alikuwa akinipatia, maana alinipatia nyumba na alikuwa akinisaidia kula, ila alikuwa na wivu sana Tanita, wivu sana. Hakutaka mimi nivae nipendeze ili nionekane mtaani na ng'aa, kwa sababu sijui aliamini kwamba nikishavaa nikapendeza wadada watanipenda, nitamsaliti. Wivu wako umepelekea mpaka kukufanyia hicho alichokufanyia wewe. Ila Halima, kusema kweli, mimi bado nakukumbuka sana. Yaani kiufupi, bado nakupenda sana Halima. Naomba turudiane tafadhali.
Ina maana huo moshi mweusi unatoka kwenye hiki kimdoli ndio nilikuwa nimemloga Halima? Na inawezekanaje Halima amepona? Alafu anasema nikichelewa utanudia mimi. Hapana, haiwezekani. Huyo anapelekea kidude chao.
Turudiane? Hako mimi sitaki bana. Kwanza mwenzako mambo mimi sasa hivi nimeacha kabisa. Na pia Tanita akirudi je, unadhani itakuwaje sasa?
Ah, Halima, wala usiwaze kuhusiana na Tanita, hawezi kurudi tena, maana anaamini yeye tayari kashakuua, hivyo kashakimbia hapa duniani. Hebu kubaliana kurudiana na mimi, na kuahidi kwa kipindi hiki, yani penzi letu litakuwa zaidi ya mwanzo. Nitakupenda sana, nitakuonyesha mapenzi ambayo huko mwanzo sikuwahi kuonyesha kwako. Yani nitajitahidi kukufanya uwe mwenye furaha siku zote, maana nilikuwa nikifurahia zaidi na kuliona tabasamu lako kwa kipindi ambacho nililikosa. Kiukweli sikuwa sawa mamangu. Naomba usinikatili, kubali kuwa na mimi tena. Nitafanya kazi kwa bidii sana, na kwa sasa tutabadili hata mfumo wetu wa maisha. Tutamshirikisha Mwenyezi Mungu zaidi kwenye kila jambo. Kiufupi, tutakuwa tunafanya ibada ili Mwenyezi Mungu atujalie hata katika kazi zangu ambazo tutakuwa nazifanya, ili tufikie malengo. Tusiishi tu kama wapenzi, yani tufikie mpaka kwenye hatua ya ndoa. Kwa sasa kiukweli sitofanya naye baya lolote mpaka tuwe mke na mume. Naomba nikubalie tafadhali. Nakupenda Halima.
Aku bana, mimi sitaki mwenzako, naogopa.
Ah, Halima, usiogope bana.
Unakuja wapi sasa huko?
Yeah, special for you, baby.
Naogopa.
Paris on the mix.
Baby, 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 I'm calling you, I'm calling you. Mikoko sijiwezi, wezi, wezi, kama mtoto kwa mama, yeah, kwa mama. Walikuja wangapi? Leo wako wapi? Ona tunavyopendana, wallahi tunaendana. Kiwa na wewe na vimba nalinga kama mapacha tunavyoendana.
Alo shangazi, ni kweli Flora kawa kichaa. Hapa tunapozungumza amelala jalalani, jalala Msimbazi. Unakuja? Aya, mimi nakusubiria hapa jalalani.